Yes, bwana, jana imechezeshwa draw ya klabu bingwa lakini pia shirikisho. Simba Sports Club wamepewa Wydad Casablanca ya Morocco. Hii itakuwa mara yake ya tatu kwenda Morocco. Nataka kwanza tumzungumzie mtani wako Simba. Unamuona akichomoka Morocco?
Sasa shughuli imeishia pale. Yaani bila kupepesa macho, tukiongea kiuhalisia, Simba anaenda kukamilisha ratiba kwa sababu Wydad Casablanca na Simba ni mbingu na ardhi. Hatuongei hivi kiushabiki, lakini tunaongea hivi kwa ajili ya kuwapa wasikilizaji na watazamaji wa Clouds waweze kuona. Lakini ukimuuliza mtu wa Simba mwenye akili timamu atakwambia game ni ngumu, lakini katika mchezo wa mpira wa miguu matokeo yanaweza yakapatikana. Simba anaenda kukutana na mfupa mgumu sana. Kikosi cha Simba kinatakiwa kifanyike marekebisho mengi sana. Makosa mengi yalisababishwa na Joash Onyango. Angalia aina ya penalty ambayo ametoka kuifanya. Unajua Joash Onyango kutokana na umri wake ni plate number A. Kwa hiyo hawezi kukimbizana na watoto.
Kwa hiyo wewe umuoni mnyama akitoboa nusu fainali?
Simuoni. Yaani bila kupepesa macho simuoni, kwa sababu Wydad Casablanca wako vizuri zaidi.
Umemsikia mtani anakwambia hautoboi nusu fainali, lakini kabla haujajitetea unatakiwa ujue yeye mpinzani wake ni Rivers.
This is football. Na when it comes to football, hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo Yanga versus Rivers ambao wanawajua nje ndani, wameshacheza nao hapa kwa mara ya kwanza wakawatoa, lakini ilikuwa ni Yanga ambayo haikuwa na quality hii ambayo tumeiona. Nazungumzia football na uchambuzi. Ilikuwa ni Yanga ile ambayo kwanza walikuwa na vitu vingi ambavyo wamekutana nacho. Walikumbwa na swala zima la COVID, baadhi ya wachezaji karibia wanne hawakucheza. Then wakawa na swala la ITC za wachezaji wale ambao walikuwa wasajili kipindi hicho, mtu kama Aucho, kina Fiston, kina Juma Shabani hawakuweza kuingia moja kwa moja kwa kikosi, na kipindi hicho Nasri Nabi alikuwa ndo kwanza amekabidhiwa timu, alikuwa hajakaa nao muda mrefu, muunganiko ulikuwa hauko bora na vitu kama hivyo, wakapelekea kuadhibiwa pale Lagos, then hapo wakafungwa. Kwa hiyo lakini this time around Yanga ambayo imeongoza kundi ni Yanga ambayo imekuwa bora kwa michezo hivi karibuni, Yanga ambayo mwaka jana imechukua ubingwa na mwaka huu pia inaweza kafanyaje ikachukua ubingwa. Na ukiona intensity ambayo ameitoa au quality ambayo ameitoa Yanga kwenye ground kwa opponent hawa sita, kwa michezo sita ambayo amecheza hapa nyumbani, lakini pia away anapata matokeo dhidi ya Mazembe, anapata matokeo dhidi ya Real Bamako kwa kutoa draw. Umeona kwamba Yanga kuna kitu ameimprove kwenye masuala ya kimataifa. Hatua hii haikuwa hajawahi kufikia toka mwaka 1998, ndio leo anakuja kufikia.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba wewe una imani na mwananchi anaweza akaenda nusu.
Ya na imani mwananchi kutokana na quality alionao. Unajua Movic ni mtoto. Wakati Yanga ana qualify mara ya kwanza hiyo mwaka 98 alikuwa hajazaliwa. Movic amezaliwa mwaka 2002. Kwa hiyo hajawahi kuishuhudia Yanga ikifika kwenye level hii. Kwa hiyo anazungumzia kishabiki. Mimi nazungumzia football, nazungumzia mpira. Ukiangalia quality ya Yanga sasa hivi anaweza katoa upinzani chanya au upinzani mzuri dhidi ya Rivers, na hopes kama atakuwa na consistency ambayo ameonyesha hivi karibuni anaweza kupata matokeo away na hapa kama atakuwa bora hivyo. Ingawa Rivers United wasimchukulie poa, ni timu ngumu sana. Yanga wasiibeze. Naona jana wameshangilia baada ya draw kuchezwa. Nimeona wao na viongozi wao Health Engineer kina Priva, kina Ally Kamwe na baadhi ya wachezaji walikuwa wanafuatilia live, wamepiga makofi wakashangilia. My dear, hii sio mechi nyepesi. Inawezekana. Why not? It is possible. Ndio maana nakwambia mimi nimesoma Makongo, nimesoma shule ya kijeshi Makongo. Ukiwa kwenye field ya ground ya jeshi ya vita, tunafundishwa na makanali na macaptains kwamba kuna uwanja wa vita hakuna kusema unaferi. Lazima uingie na morality, uingie na spirit, uingie na kujiamini kwamba nakwenda kushinda. Kwa hiyo hii ni vita, ni vita dakika 180. Vita dakika 90 itachezwa kwa Mkapa, dakika 90 itachezwa kwa Mohamed wa tano kule mjini Casablanca. Ukimwangalia Wydad Casablanca in profile ni mtu ambaye anaweza akakufanya wewe ukiwa na roho nyepesi ushinde kupeleka timu uwanjani. Ukiangalia timu imeanzishwa mwaka 1937. Ni timu ambayo CAF Champions League ina vikombe vitatu vya CAF Champions League, ina vikombe viwili vya CAF Confederation Cup, ina Super Cup za Afrika mbili, ina Moroccan Cup, tunasema ni Moroccan Throne ziko 9. Ligi yao ya Botola wameshinda mara 14. Wameshinda North Asia mara 3. Wameshinda North Africa mara 2. Sio timu ya kubeza. Juzi hapa wamecheza kabingwa Afrika kwa ngazi ya vilabu quarter final. Timu ambazo Madrid ameshiriki, hawa Bayern Munich wameshiriki, Al Hilal ya Saudia wameshiriki, then Al Ahly ya Misri wameshiriki, wakatolewa na timu ya Saudia katika quarter final. Timu pekee ambayo kwa sasa Ipo nafasi ya pili barani Afrika kwa ngazi ya vilabu, CAF ranking. Ukiangalia
Kwa namna ambavyo unawasifia Wydad, kimsingi ni kwamba safari yenu imeishia hapa.
hapana, maana kumsifia maana yake natoa tahadhari kwamba sio mpinzani mwepesi, ni mpinzani mzito. Ukiangalia katika in terms pia uwekezaji, investment, wao cost yao kina thamani ya dola milioni 19.23. Sisi tuna dola milioni 2.34. Maana yake ni mbingu na ardhi. Wana watu 24. Makocha au mahead kocha wako 7, ma assistant coach wako 8.
This time around mnakutana na Rivers, ni kama mwaka wenu wa kujispoil kwa namna ambavyo mmeanza klabu bingwa mkadondokea shirikisho, mmeongoza kundi, mmepewa mpinzani ambaye kwenye quality mnaonekana mnawezana. Destination ya wananchi itakuwa wapi shirikisho?
Tunaitegemea nusu fainali na tumemaliza nafasi ya kwanza. Ina maana ukimaliza nafasi ya kwanza kuna watu unawakwepa ambao ni kidogo mnaweza mkasumbuana, lakini sisi tulompata Rivers United, ukiangalia na Yanga katika mizani tunaendana. Sio timu ambayo ni ya kubeza, lakini ni timu nzuri, ila tukiangalia kiushindani mimi naweza nikasema Yanga tuko juu kwa sasa hivi. Kwa nini nasema hivyo? Labda nikupe zile fakti zangu tano kwa nini Yanga anaweza kaenda nusu finali. Cha kwanza tuangalie benchi la ufundi. Tangia amekuja Profesa Nabi, umeangalia Yanga tulipotoka na sasa hivi tulipo. Profesa Nabi amekuja, amewakuta wachezaji wakina Ipe, sio wakina Nchimbi, sio wakina nani. Akaanza kuingiza wachezaji wake, akaomba miezi mitatu, akatengeneza system. Sasa hivi Yanga tunaweza tukaenda ugenini na tukaweza kupata matokeo. Na hata kama tutafungwa bado utaona ile system ya Nabi ya kumiliki mpira na kucheza kwa kujiamini ipo. Lakini factor pili, hebu tuangalie na aina ya wachezaji ambao tunao, mchezaji mmoja mmoja. Sisi kama Dar es Salaam Young Africans tuna wachezaji ambao kwanza wana uzoefu, lakini pia ni top professional player. Kwa nini nazungumza hivi? Mwangalie mtu kama Bangala ana uzoefu wa kucheza fainali, mwangalie mtu kama Lomalisa waziri wa maji ana uzoefu wa kucheza fainali katika michuano kama hii, lakini bado tuna mtu kama Tuisila Kisinda ambaye msimu uliopita ametoka na kuchukua kombe hili la shirikisho akiwa na Berkane. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wanaingiza kitu, lakini mwangalie mtu kama Fiston Kalala Mayele katika ujumuisho huo, lakini bado kuna Stefan Kiaziz, mchezaji mwenye thamani na kuja kuongeza kitu. Unajua Stefan Kiaziz tulimchukua kwa ajili ya kutuvusha step moja kwenda step nyingine. Ndio maana umeona ile game ya Club Africans alivyoingia aliweza kutupa ushindi na leo hii tumeenda robo final. Lakini jambo la tatu, angalia na aina ya uwekezaji ambao Yanga umeufanya chini ya engineer Hersi Said, napenda kumuita Rais Perez, tangia amefika pale, angalia aina ya uwekezaji ambao umeweka. Tumekuja kusign deal kubwa na haya 1.5 billion, ina maana yote kutusaidia sisi kwenda mbele. Na maana ukiangalia klabu kama Yanga inapoenda kucheza away haipati tabu sana kuanzia kufikia katika malazi yale, lakini angalia hata aina ya mabasi ambao wanatumia, wanaenda hadi wanakodi mabasi yale, vyote vile ni pesa. Kwa hiyo kama hujajiwekeza vizuri hauwezi kufika. Lakini
Kwa hiyo kwa kufupisha mazungumzo, destination yenu mnaiona wapi? Mtaishia robo, mtaenda hadi nusu fainali ama hadi fainali pengine ubingwa kabisa?
yes, ndio maana nimezungumza yote haya, lakini jambo jingine naangalia na aina ya mashabiki ambao tunao. Washabiki tunaotaka mchezo, nguvu ya mashabiki ambao tunao. Kwa sisi kama Yanga tunategemea kufika nusu finali. Lolote linaweza likatokea katika mpira wa miguu, lakini tukiangalia kwa quality na tukiangalia benchi la ufundi na aina ya uwekezaji, sisi kama Yanga tunaenda nusu finali. Hiyo ndo target yetu ambayo sasa hivi ipo. Kwa hiyo huu mshindani ambao tumempata ni mshindani ambaye nguvu zetu zote ziko sawa. Kwa hiyo ni namna gani ya Profesa Nabi ataenda kuzicheza hizi game. Namshukuru ndugu yangu Dokta, umekaeleza vingi. Unajua huyu ni mwanasiasa, kwa hiyo na anatafuta cheo pale Simba. Umemuuliza nafasi ya Simba kuvuka, jibu ilikuwa ni simple tu kama mimi nilivyozungumza, ni ngumu, haiwezekani. Yeye kaanza kutumia siasa nyingi. Unajua hata kunguru kumnyia binadamu sio kama labda ana shabaha, ni bahati huwa inatokea. Kwa hiyo Simba akimtoa Wydad Casablanca, dunia nzima itashangaa kwamba bwana, si imekuwaje? Ni bahati, ni nadra kutokea, lakini kiuhalisia Wydad Casablanca wako vizuri sana na nimuombe ndugu yangu, sijui dokta akautolea wapi, lakini anajiita dokta, aseme kwamba Simba atamfunga Wydad Casablanca. Basi tuache hizi siasa, unajua uwekezaji wao si nini na nini, yani tuishie hapo ili tuwaandae hawa washabiki wetu mindset kwamba tunaenda kupambana, lakini ni ngumu kwenda kumtoa. Lakini ukisema kwamba Wydad Casablanca ni level zetu, bora tukutane sijui na Mbeya City kuliko kukutana na Wydad Casablanca kwa Mkapa, mwisho wa siku unakuja kula chuma tatu.